Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV, na kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Mhina. Vituo vya maendeleo ya mtoto na kijana klasta ya Korogwe vilivyo chini ya makanisa ya Anglican, TAG, Kkkt na Moravian vimeungana na mataifa mbalimbali barani Afrika kuadhimisha siku ya mtoto Afrika ambayo hufanyika Juni 16 ya kila mwaka. Katika maadhimisho hayo waliyoyafanya katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Korogwe, watoto hao wameitaka serikali pamoja na wadau wengine kushirikiana kutokomeza changamoto zinazowakabili.
Kwa majina naitwa Karen Filipo, nina miaka 11. Kwa pamoja sisi tupo hapa mbele yenu kudai haki zetu. Mfano wa haki hizo ni kupata elimu, afya bora na kupendwa. Tunaiomba serikali ikazie mkazo kwa haya matendo ambayo watoto wanafanyiwa, mfano ukatili wa kijinsia, kubakwa, ulawiti, kutopatiwa elimu na kutunga sheria kali kuhusu haya matatizo.
Bani Yusuf Hamza ni mtoto wa kituo cha FPCT Mombo. Tunaomba watoto kama wajibu wetu, tupate wajibu wetu na haki zinazostahiki, kwa mfano haki za kulindwa, kupata elimu, kupendwa, kujali.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii halmashauri ya mji wa Korogwe, Rajabu Mzike, amewataka wazazi na walezi kuweka mkazo katika jukumu la kuwalinda watoto.
Tunaelekeza kwa wazazi na walezi kwamba ni jukumu letu sisi kuwalinda watoto wapate haki zao za msingi. Maadhimisho haya yana fursa nyingi tu. Fursa ya kwanza ni kujitambua kwamba watoto wenyewe wanatambulika na jamii ijue kabisa kwamba maadhimisho hayo inamuhusu kila jamii kuhakikisha jambo hili linakwenda mbele, kuhakikisha mtoto anapata haki zake za msingi.
Naitwa Mchungaji Lazaro Gideon Ngasa, ni mchungaji wa kanisa la Moravian jimbo la Kaskazini, ushirika huu wa Korogwe, iko pale Kilole. Kama wazazi na walezi wa kiroho, maadhimisho haya yanatuleta pamoja kuhakikisha kwamba kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto, lakini pia kwa kuwaweka watoto pamoja na kufahamiana, kujitambua kwamba wako sawa, wanapendwa, wanalindwa, wanajaliwa na kuheshimiwa, lakini baadaye kubeba zaidi maono ya watoto, kwa sababu tunawekeza nguvu kubwa kwa watoto, kwa sababu huko mbeleni watakapoendelea kuwa, basi watakuwa katika maadili mazuri ya kumjua Mungu. Lakini pia tunaangalia maono ya watoto na vipaji, karama tunapokuwa nao, ili kuwaweza kuwainua kiroho, lakini pia baadaye tupate viongozi wazuri ambao watakaosaidia nchi yetu hii.
Naye afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Korogwe, Bi Happy Luteganya, anaelezea jitihada zao katika kutatua changamoto zinazowakabili watoto ndani ya halmashauri ya mji wa Korogwe.
Kama halmashauri tumeweza kuunda kamati zinazopinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika ngazi zote, kwa maana kuanzia ngazi ya mtaa, vijiji hadi kata. Kamati hizi zinashughulika na kuhakikisha kwamba zinazuia au zinapinga vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji na unyanyasaji wa wanawake na watoto kuanzia ngazi ya mtaa. Kwa hiyo kama halmashauri tumeendelea kutoa elimu kwa jamii pia kupitia vile vile mabaraza ya watoto. Kama halmashauri tumeendelea kuunda mabaraza ya watoto katika shule za msingi na sekondari, lakini pia mabaraza ya watoto katika kata. Ni zoezi ambalo tunaendelea nalo. Mabaraza haya yatasaidia kujenga uelewa kwa jamii jinsi gani ya kuwasaidia watoto pindi wanapokabiliana na matatizo mbalimbali, hususani masuala hayo yanayohusiana na vitendo vya ukatili.
Nao baadhi ya wadau na walezi wa watoto wamesema.
Kwa majina naitwa Tunu Dickson Mwakosya, ni mratibu wa kituo cha maendeleo ya mtoto na kijana FPC Mazinde. Kipekee kabisa hii siku ilianza kwa lengo la kuwakomboa watoto katika dhidi ya ukatili wa kijinsia ili kupigania haki zao za msingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea kuyaenzi yale yote ambayo waliyafanya wenzetu huko nyuma ili tuendelee kupigania haki za watoto. Kimsingi watoto wanahitaji vitu vingi sana ili kufikia ndoto zao. Katika kauli mbiu ya mwaka huu imejikita sana katika maadili, stadi za maisha na maarifa.
Kwa hiyo tuendelee kuwatunza watoto ili waendelee kuzifikia ndoto zao ili waweze kuwa watoto wazuri wakipendeza jamii, nchi yetu na wazazi pia.
Kwa majina ninaitwa Joshua Alfred William, ni mwenyekiti wa waratibu wa vituo vya huduma ya mtoto na kijana katika klasta ya Korogwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu imekuwa ni kauli mbiu nzuri sana ambayo imekuja kwa kusema kwamba elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Katika kuzingatia haya yote, maana yake tunapokuwa tunatoa elimu yetu kwa watu wote jumuishi, ni sahihi kabisa tukizingatia maarifa, tuwape maarifa mbalimbali ambayo watoto watayatumia katika kuwasaidia katika maisha yao. Lakini vile vile elimu tunayowapa izingatie stadi za kazi, ikimaanisha kwamba sisi leo hii tunawaona ambao wanafanya ususi, wanafanya vitu mbalimbali kama kutengeneza mipini, walirithi kutoka kwa mababu zetu. Kwa hiyo na sisi tunapotoa elimu hii jumuishi, basi tukumbuke stadi za maisha ambazo zitawasaidia watoto na hatimaye zitawafikisha katika maisha yao ambao wamekusudia wayaishi hapo baadaye.
Ikumbukwe kuwa chimbuko la maadhimisho haya ni azimio lililopitishwa na uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU mwaka 1990 kwa lengo la kuwakumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini waliouawa Juni 16, 1976 kutokana na ubaguzi wa rangi.